Kuna watu katika taifa la Kenya ambao wanaamini kwamba hii Kenya ni yao na sisi wengine labda ni wageni, so wanataka kutufanya tukae namna hiyo ya kwamba unaongea kama nani, and this one they can't wish it away. Hata wakifunika namna gani, ipo siku ambaye maneno yatakuja on the surface na wale ambao wako culpable watachukuliwa hatua. Saizi they can pretend kwamba they are taking action na wafanye chochote because they have got power, they are in government, they can cover it up. But you can't cover up murder. Murder is a criminal offense. Faili inafungwa wakati mwenye alihusika amechukuliwa hatua. So hata hii itakuwa tu life. You can cover it up, but at some point we'll get to the bottom of this thing. In other democracies, waziri ambao wanahusika na masuala ya security angekuwa ameng'atuka. Haimaanishi kwamba yeye ndiye alifanya, but you take political responsibility kuashiria kwamba serikali inachukua jambo kama hili kwa uzito. Lakini hamwezi kuwa tu mnasema, "Oh, we are investigating, oh, tunafanya nini," alafu ndani mna punish wale maofisa wadogo. Hapana, responsibility must be at the very highest level in the middle. And I think that's what we should demand as Kenyans, kwamba mambo kama hayo should not happen on your watch and life continues as normal. Hilo ni jambo mbaya sana. Kama kuna jambo mbovu ambalo limefanyika katika taifa la Kenya mwaka huu ni mauaji ya Ojwang, because it was completely needless. Na haitakani kuwa kwamba katika taifa la Kenya kuna space kwamba jambo kama hilo linaweza kufanyika. Kwanza tu mtu kuimagine kwamba anaweza kumuua mtu kwa sababu alijiexpress themselves, kwa haitakani kuweko. So sisi tumerudi nyuma, we are retrogressing. Badala ya kuendelea kama watu wengine, we are retrogressing. Hilo ni jambo ambalo linataka kulaaniwa kabisa. We can feel the pain sisi wenyewe. Now imagine baba na mama wa yule kijana, yule mwalimu yule, mtoto wake na bibi yake wanasikia namna gani wakati wanaangalia serikali, wanafeel namna gani? Kanisa serikali inaweza kuwa na face na sura tu ya kuangalia watu na kusema kwamba jambo kama hili lilifanyika. Utakufiaje kwa police cell, mahali ambapo kutakata kuwa na usalama wa hali ya juu, maana hakuna mtu mwingine anaweza kutoka nje aingia pale kwa cell na kuja umize.